Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Ebara, siku zote maisha ni kile kitu ambacho kinakuwa kinakutatiza wakati unapangilia mikakati yako. Cha msingi ni acha uwaki, usishawishiwe na waliokupotosha. Anza sasa. Inks Introduction. Karibu sana kwa The Ready2Know. Jina langu ni Imani himself Wednesday DMA. Inabia kudropishia zile story mob zote ambazo zinakuwa zina bang bang kila kona. Na story ya kwanza kabisa ambayo ina headline sana ni kuhusiana na msanii Burna Boy all the way kutokea Nigeria. Ame headline sana kwenye mitandao ya kijamii na hii mara baada ya kuondolewa kwenye tamasha kubwa ambalo linatambulika kwa jina la Afropunk ambalo linatarajiwa mwezi baadaye kufanyika nchini Afrika Kusini katika mji wa Johannesburg, au sio? Lakini waandaaji wale pale wa tamasha hilo la Afropunk wameongea kuwa lengo la kumtoa Burna Boy kana kwamba si muda wake sahihi kutumbuiza au kuperform kwenye tamasha hilo la Afropunk linalotarajiwa kufanyika katika nchi ya Afrika Kusini mjini Johannesburg, au sio? Lakini pia nikikurudisha back in the days, tunatambua kuwa Burna Boy ili si tamasha lake la kwanza kuondolewa. Kuna tamasha jingine tena mwezi uliopita aliondolewa ambalo lilikuwa linatambulika kwa jina la Afro Africa Unity, umeona, ambalo lilikuwa linafanyika nchini Afrika Kusini, au sio? Lakini story ya mwisho kabisa ku The Ready2Know kwa siku ya leo kupitia tinga yako pendwa kabisa Live Africa Media ni kuhusiana na rapper ASAP Rocky kutokea USA, inazungumzia United States of America, ambaye anabamba na kibao chake cha Babushka. Ame headline sana au ame trending sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya video yake ya ngono ibana kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Lakini ASAP Rocky ameelezea au ameandika kwenye kurasa yake ya Twitter kuwa ameshakwisha ongea na mwanasheria wake na kumtaja yule mtu ambaye umehusika kwenye video hiyo, au sio? Lakini tunamtambua huyu rapper ASAP Rocky kutokea USA ameshatembea na kina dada maarufu kama Rihanna, muone kama rapper huyu hapa nani Iggy Azalea, kama Jenna na nini, muone au watu wote ameshatembea nao. Lakini ikikurudisha hapa kibongo bongo, hizi mishe za sakata la video hizi hapa ku trending za ngono zimeshawahi kumtokea kina Menina, zimeshawahi kutokea hawa akina Amber Rutty, umeona. Lakini siwezi nikawahukumu kana kwamba ni wao ambao wanakuwa wanaziposti, lakini kuna wengine ambao wanakuwa wanazo wanaziposti ili mradi tu kuharibu status yako. Lakini pointi ya msingi ni kuona what's going on kati ya huyu mshikaji ASAP Rocky, ni kitu gani kitaendelea, au si tayari ameshaharibiwa na nini kwenye game yake, umeona. Lakini for more details, more information, unaweza kutohala si kupitia page yetu ya Instagram kwa kuandika Live Africa Media, YouTube channel pia tunapatikana kama Live Africa Media. Know now if you know, know now, au sio? Naitwa Imani himself Wednesday MI. Shout sana kwa brother Hood nyuma kamera, director Kevin Henley kwa kukamilisha mpango mzima wa Ready2Know. Bye bye.